Ehe, Jumapili yako sijui inaendeleaje. Mimi hapa kusema ukweli leo nataka nianze kuokoka. Leo nataka niokoke. Kuna kitu nimeangalia leo YouTube mtandaoni. Nikaona eti ka clip hapo hivyo kama watu walikuwa naigiza eti ni mapacha. Sasa kuna mapacha, pacha mzuri na pacha mbaya. Pacha mbaya anakuwa kazi yake tu ni kwenda kuiba, kwenda kuvuta mabangi, anafanya uharibifu kwenye kijiji. Hey, wameongea asikii. Siku moja hadi ameua mtu. Hey, wanakijiji wakakasirika, vichwa vinawaka moto. Polisi wamekuja, lakini wamekuta huo moto hata hawawezi, wameachilia, wameinua mikono. Wewe umewahi ona polisi? Polisi anakuja na bunduki, lakini ndiye anaweka bunduki chini anainua mikono. Polisi waliinua mikono. Alipoona mpaka polisi wameogopa, wamemwacha mikononi mwa wanakijiji waliokasirika. Hata ingekuwa wewe ungefanya mbio, kimbia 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 kimbia, akaingia nyumbani uvwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, anakuta pacha yake mtoto mzuri. Ay, Biblia anafika anaeleza yote. Hey. Wanaona kwa kweli leo mtu atakufa. Leo lazima mtu akufe. Hakuna namna, hakuna jinsi. Tena nikae vizuri niwaambie hii story vizuri. Iliponiuma, aish, iliponiumia ni aliposema huyo pacha mzuri akasema, ni kweli wewe ndio umekosea na inakaa wewe ndio unatakiwa kufa. Huyo hapa analia. Hey, sijui nifanye nini, sijui usaidie au waambie, lakini ukiwaambia na utakufa. Akasema unajua nini? Nakupenda sana kukuona unakufa. Hiyo neno liniuma. Ah! Ah! Unasikia ako kwa uchungu. Nilikuwa kasikia. Hey. Sasa hapo ndio mimi niliishia, yani moyo ulima ukauma, kuna kakitu kamepiga pam kwenye moyo. Nikawaza, nikasema kwa kweli hivi wakati Yesu eti Yesu okay, mimi nilikaa nikajiuliza Zawadi, hivi unaona hii story inakaa familia? Nasema kwa kweli inakaa familia. Nani aliwahi fanya kitu kama hiki? Sema Yesu. Ah, Yesu. Sasa kichwa changu kikaniambia, Zawadi, Sasa wewe unapokosea unakuwa unamaanisha nini? Ako kabomu kamegonga. Ilinipiga nikasikia hey, kwa jela swali gumu kwa kweli, inakuwa inamaanisha nini? Ngoja. Kwa hiyo Yesu kama alisema maneno haya akasema nakupenda sana kukuona unakufa, wacha nife mimi, wewe uwe hai. Aish. Sasa imagine eti tukifanya dhambi si tunamaanisha si hati alisema nakupenda sana kukuona unakufa, wacha nife ili wewe uishi. Sasa eti si tukifanya dhambi tunakuwa tunasema hatukupendi. Oh. Mm. Mm. Ah. Imeniuma. Kwa hiyo hata unaweza kusema kwa mdomo nampenda Yesu, lakini huku kuna vitu nafanya umpendi. Nasema sikupendi.
Afadhali ufe tu, hata sijali. Sasa nikawa nawaza huyu mtu amekufa. Kwa mfano wa sasa vile Yesu alitufia, ndio tuna Yesu napokea katika maisha, sitarudia tena. Inafika wakati unaona majaribu hapo unaanguka, majaribu yanakuja unaangukia, majaribu yanakuja unaangukia. Nawaza sasa ni kama huyu mtu, huyu pacha aliyebaki anaona ndugu yake amekufa. Amekufa kwa ajili yangu. Nijione tena nafanya ai, nijione tena naimba. Mimi kwanza leo nakuwa mtu mzuri kama ndugu yangu alivyokuwa. Naanza kusoma Biblia yake aliyokuwa na alikuwa anavaa nguo za aina gani? Mimi navaa zimechanika chanika. Naanza kuvaa nzuri leo. Baada ya siku chache unakuta ako mahali ameshika kisu, amemshikia mtu kisu, anataka kumuiba. So nawaza mi nikaamua nijiendeleze ako ka clip. Nawaza sasa eti anaposhika tu kisu anasema leta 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 pesa, nipe pesa. Ndugu yake anatokea hapo. Iliniuma. Iliniuma. Hivyo ndo Yesu anakuwaga anatuangalia. Hivyo ndo Yesu anakuwa anatuangalia eti. Anakaa hapo hivyo, unatoka hapo unapiga kiuongo. Anakuja na anakaa tu hivyo. Unaenda unajaza mawazo yako, unataka taka, anakaa hapo hivyo. Anakaa anaanza kulia, anasema yaani kifo changu, ukiweka tu kifo changu hapa na picha za mwanaume au mwanamke hapa, wanaona tu hii ndio muhimu. Imeniuma. Ama unakuta iliniuma. Hata sina nguvu ya kuendelea. Lakini mimi nimejiambia Jumapili ya leo ninaokoka. Najua nilikiri, lakini hapana. Hivi naona hivi hata mimi sijui. Nataka tu niangalie kama kuna vitu sifanyi sawa. Nisiwe tu nakaanga hapo nasema nampenda Mungu wangu, Mungu wangu haleluya. Napenda Mungu wangu, Mungu wangu haleluya. Napenda Mungu wangu. Kumbe huku Yesu anaimba. Uli ikupni ulinipa nini? Ni wimbo gani hata niko naimba mwenyewe? Hata nilikunyima nini? Wewe umenipa nini? Sikukunyima chochote. Wewe hujanipa chochote. Unanipa tu maumivu na machozi. Kila wakati tu ako hivi. Kila wakati tu ako hivi. Acha mimi niende nikafikirie. Ila sasa ngoja. Hii wiki eti nimefanya nini? Kila mtu ajiwazie. Mimi sijui. Mimi nataka tu nijiwazie mimi hapa hivi kwa sababu inauma. Inauma. Mimi sitaki. Sitaki kuendelea kuumiza Yesu. Mimi sitaki kuendelea kuumiza Yesu. Nataka nianze kuishi nimpendeze, afurahi. Hii kuumizana si mzuri. Ameumia sana muda mrefu. Sema sikuwa saa ile saa ndo najua naumiaga aje. Afu niendelee. Kwani wewe unamchukia Yesu? Unamchukia? Unamchukia? Simchukii, mimi simchukii. Mimi naenda kuanza kuweka kila kitu sawa. Ya kumchukia Yesu sichukii. Sitaki. Kama nikifanya vitu vingine inafanya nini nikae namchukia Yesu. Mimi naenda kuacha. Sitaki. Sitaki kabisa. Nauma. Kila mtu aende ajipange. Mwende anza kuangalia, uanze kutubu. Jumapili ya leo tunaanza maisha mapya.
Maisha ya kufurahisha Mungu. Tusikae tunamuumiza afu amekufa alafu tunasahau tu hivyo hivyo. Inauma, inauma sana.